Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjidi Mtoro, kwa moyo mkunjufu nikiwa na afya njema, namshukuru Allah subhanahu wa taala muumba ardhi na mbingu kwa kuniamsha salama, hata nawe uko salama. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika studio zetu hizi, mfululizo wa vipindi vyetu kila siku kukuletea jambo ambalo unalifuatilia ama jambo jipya. Katika kipindi ambacho kilipita tulimsikia Sheikh Yusuf Ibn Diwani ambaye leo ndio mgeni wangu hapa, akielezea maisha ya viumbe katika mazingatio ya mwanadamu. Na kipindi kile tulimzungumzia mnyama simba, taratibu zake, jinsi ambavyo anapata ujauzito, anaishi na himaya yake ikoje. Leo tunamzungumzia mdudu mdogo kabisa, mimi naweza nikamwita mdudu mkorofi. Leo tunazungumzia maisha ya mdudu mbu. Mbu ndo ambaye tutamzungumzia hapa, na mtaalamu wangu hapa ni mwite mgunduzi wa vitu hivi, lakini pia amesoma sana maisha ya wanyama pamoja na wadudu. Sheikh Yusufu, ni kukaribishe hapa studio, na leo tukimzungumzia mbu.
Naam.
Insha Allah basi tuanze moja kwa moja na mbu huu, tumjue huyu mbu.
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa niaba ya wasikilizaji niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam, naam, naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama jinsi ambavyo alivyosema al-akhi Sheikh Mungia hapa, ya kwamba tunahitaji kujua maisha ya viumbe na namna walivyoumbwa kwa lengo maalum la kukufanya wewe kuzingatia kupitia katika maisha ya viumbe wa aina mbalimbali.
Naam, Aiwa.
Lakini leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kumzungumzia mdudu dhaifu kabisa anaitwa mbu.
Mdudu mkorofi yule.
Naam, naam.
Taib.
Na huyu mdudu tunataka tumuone katika ibra na mazingatio makubwa kabisa ya mwanadamu.
Taib.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya wala vibaya kupiga mifano kwa wanadamu itakayokuwa na ibra na mazingatio kwa mdudu dhaifu kabisa anaitwa mbu, fama fauqaha, na kile ambacho kilicho juu ya mgongo wa mbu. Allah anasema haoni haya wala haoni vibaya kupiga mfano wa mbu au kile kilicho juu ya mbu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema haya ala hadhihi almakhluqati dayiqa au dhaifa au dhaifa, katika huyu kiumbe ambaye tunamwita ni kiumbe kidogo mno, lakini kiumbe dhaifu. Kwa nini Allah asipige mfano labda kwa mnyama kama tembo hivi au wanyama wakubwa wakubwa, lakini Allah amepiga mfano kwa mdudu mdogo huyu? Ni kwa sababu ifuatayo. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mbu, anashangaza kidogo Sheikh Mungia.
Naam.
Miongoni mwa maajabu yake Allah amemuumba huyu mbu ana miatu ainin, ana macho 100. Yani mbu namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba Ana macho 100 huyu mbu. Hii ni katika maajabu na muujiza kwa kijidubwasha kidogo cha namna ile kuwa na macho mengi katika hali za namna hiyo.
Kuwa na macho mengi.
Na tutakuja kuona kwa nini Mwenyezi Mungu amemuumba hivyo, haya macho kazi yake ni nini, ili tuweze kufahamu ukubwa wa Allah, na tutabaini kwa nini Mwenyezi Mungu amesema haoni haya kuonyesha mfano kwa mwanadamu wa mdudu mdogo kabisa ambaye anaitwa mbu katika hali ya aina hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika walaha, naye huyu mbu ambaye tunamzungumzia yani 48 sunnan, ana meno 48. Yani huyu mbu mwenye macho ambayo ni 100, Allah amemuumba ana meno 48. Lakini kadhalika wa fi khurtumiha, na katika ule mkonga wake anaotumia kwa kunyonya damu, laha sittatu sakakin, ana visu sita katika ule mkonga wake. Ndiyo maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia huyo mbu. Walaha thalathatu qulubin, na kadhalika ana mioyo mitatu huyu mbu, bikulli aksamiha, katika zile aksami zake, kwa maana sehemu ya mbele ana moyo, katikati ana moyo na nyuma ana moyo.
Ana moyo.
Yani ana mioyo mitatu huyu mbu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haoni haya kuonyesha mifano ya kiumbe mdogo tena aliye dhaifu huyu ambaye anaitwa mbu katika hali za aina kadha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia huyu mbu ana sittu janahin, ana mbawa sita, tatu zipo upande wa kushoto na tatu zipo upande wa kulia. Haya ni maumbile Mwenyezi Mungu amemuumba huyu kiumbe dhaifu katika hali za namna hii. Lakini kadhalika katika miguu yake huyu mbu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba ana kwato katika baadhi ya sehemu na baadhi ya sehemu ana miguu ya kawaida. Yani akitua katika sehemu ambayo tunaita khashnin, sehemu ngumu, anatoa kama kucha zinazotengeneza mfumo wa kwato ili asipate madhara. Lakini akitua mbu katika sehemu laini, basi ile sehemu hutengeneza katika hali ya miguu yake kuwa ni nyama tupu ambayo haiwezi kuathiri katika kile kiwindwa chake katika hali ya aina moja au nyingine. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema haoni haya kupiga mifano ya mdudu mdogo na aliye dhaifu kabisa, huyu mdudu ambaye anaitwa mbu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Lakini huyu mbu ambaye Allah amempigia mfano na tumeona kwamba anao mkonga, na katika ule mkonga una visu sita.
Sita.
Katika vile visu sita, anachokifanya mbu anapokuja katika kiwindwa chake kwa ajili ya kunyonya damu, anapeleka ule mkonga wake na vile visu sasa ndio vinafanya kazi hapo. Anapofikisha ule mkonga wake katika sehemu aliyokusudia kunyonya damu, sahihi.
Mathalan kwenye ngozi. Naam.
Naam, alipokusudia pale kunyonya damu katika ngozi, cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu amemjalia ana aina ya homoni inayokata maumivu. Yani anatema ile homoni kabla hajafanya chochote.
Naam.
Alafu ile homoni sasa inakata maumivu, anaingiza vile visu vyake vinne pale mahala, alafu yani vinakaa katika mfumo wa murabba kama pembe nne hivi, ndio anaweka katika hali ya namna hiyo. Alafu vile visu viwili vilivyobaki ili kutimia visu sita anaviunganisha pamoja na kutengeneza mfumo wa bomba ambalo linaweza kupitisha damu na kwenda katika mwili wake ili kuendelea katika shughuli zake ambazo yeye anakusudia kuzifanya katika hali ya namna hii. Kwa mazingira kama haya, lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe mfano wa mdudu huyu mdogo. Hebu tazama hajmi yake, ukubwa wake au namna alivyo. Bila shaka utasema haya yaliyofanywa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo makubwa na ni mambo mazito kwa mdudu huyu ambaye anaitwa mbu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Lakini wakati ananyonya hii damu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia ana qudratu tamyi'i, yani ana uwezo wa kuibadili ile damu kabla haijaingia katika mwili wake kutoka kuwa damu nzito na iwe nyepesi ambayo inaweza kuingia katika mwili wake. Lakini kinachoshangaza, huyu mbu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba yeye hali damu. Yani mbu hawa hawali damu. Damu sio chakula chao.
Kwa damu sio chakula chake.
Sio chakula chao.
Subhanallah.
Mbu chakula chao wanakula maji maji yanayopatikana katika majani au maua au mfano hao. Hichi ndio chakula cha mbu.
Sasa ile damu anainyonya kwa sababu gani?
Naam.
Damu hii mbu anainyonya, kwanza ni mbu mwanamke ndo anayefanya kazi hiyo ya kunyonya damu. Ananyonya damu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika matirio yake alivyomjalia yeye, huyu mbu anapotengeneza mfumo wa kupatikana kwa watoto anakosa kitu kinachoitwa protini. Hapati sasa ile protini katika yale maji maji yanayopatikana katika maua au umande, katika lugha nyingine tunasema hivyo.
Naam.
Anakuwa hawezi kupata kwa kuwa anataka kufanya kitu kinachoitwa talqih, kwa maana kurutubisha, yani katika sehemu zake za uzazi ili wapatikane watoto, lazima ipatikane protini. Inapatikana wapi? Inapatikana katika damu. Sasa ndipo wanachofanya kazi ya kwenda kunyonya ile damu ili kufanya talqihi waweze kupata watoto. Kwa hiyo wanayofanya shughuli ya kuvuruga vuruga na kuleta madhara, kuuma watu ni mbu wa kike, sio mbu mwanamume. Mwanamume hana mpango wa hali za namna hiyo katika mazingira kama haya. Na hapa kuna falsafa kubwa sana. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, maana yake ndiyo maana tunajaribu kutazama maisha ya wanyama ikiwa na ibra na mazingatio makubwa sana kwangu mimi pamoja na wewe katika kuwajua viumbe wa Allah. Itatupa fursa ya kumjua vema Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika uumbaji wa viumbe wake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Aiwa. Mtazamaji wa Masjidi Mtoro TV, tunakuelimisha. Lengo uweze kuyapata mengi kupitia hapa Masjidi Mtoro. Ninachoendelea kukunaswi, endelea kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa Masjidi Mtoro TV. Labda Shekhe, tukirudi tena hapa hapa kwenye mbu kuwa na macho 100.
Naam. Sahihi.
Kidudu chenyewe kinaonekana ni kidogo. Hii inakuwaje yeye kuwa na macho 100?
Sahihi. Sahihi kabisa. Mbu huyu ana macho 100. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba katika hali ya namna hiyo ili awe haddu ru'ya, awe ni kiumbe ambaye anaona sana kupita kiasi. Na katika yale macho pia kuna vitu vinavyoitwa almaujatu alfawqa albanafasanji walmaujatu tahta alhamra. Tunaposema almaujatu fawqa albanafasanji, yani kuna mawimbi yaliyo juu ya rangi ya zambarau ambayo ndio sisi wanadamu tunaona kwa kiwango hicho, na kuna mawimbi ambayo yaliyo chini ya rangi nyekundu ambayo sisi wanadamu tunaona kwa kiwango hicho.
Naam.
Naye mbu ipo katika hali ya namna hiyo. Kuwa na yale macho 100 ni kwa sababu anapokuja katika sehemu yenye giza, sasa yale macho anachofanya ni kubadilisha kutoka mawimbi ambayo yalokuwa makali yanayopelekea yeye asione na kuwa mawimbi yaliyo chini ya rangi ya zambarau. Kwa mazingira kama haya mbu anaweza kuona vizuri kama anavyoona katika nyakati zile za nuru. Ndio maana ya kuwa na macho 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Labda Shekhe, nikikusimamisha kidogo hapo, na ndio maana muda mwingine tukikaa usiku tunaanza zile staili za kujipiga hivi.
Naam. Naam. Hii inatokana na kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema zawadaha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia huyu mbu hasatu shammi, ana hisia kali sana ya kunusa. Yani mbu namna alivyo anaweza kujua, yani kupata harufu ya jasho la mwanadamu ambayo aliyo katika umbali wa kilomita 60 kutoka pale alipo mwanadamu.
Naam.
Yani kama mwanadamu yuko hapa na mbu yupo kiwango, yani kiasi cha kilomita 60, ana uwezo wa kutambua uwepo wa mwanadamu katika maeneo fulani, na ataanza safari kutoka huko na kuja hapa kwa muda mchache sana. Ndio maana utaona umekaa hamna mbu, baada ya dakika 3-4 tayari mbu amefika.
Mbu huyo.
Ni kwa sababu wana hisia ya ajabu mno Mwenyezi Mungu amewapa kwa ajili ya kujua kiwindwa chao kinapatikana mahala gani katika hali ya aina kadha.
Ile dhana kwamba labda hapo kwa sababu kuna majani na unyevunyevu ndio maana kuna mbu, hii ikoje?
Hii ni sawa kwa sababu sehemu ile ikiwa na majani ya unyevunyevu ni sehemu ambapo pia mbu wanapata chakula chao. Kwa hiyo ni mahala ambapo panaweza pakazalishwa sana mbu kwa sababu ni karibu na chakula chao katika hali za aina hiyo.
Mtazamaji wa Masjidi Mtoro TV, muda si rafiki sana, lakini ngoja nimalizie hili alafu tutakuja kuingia sehemu ya pili ya huyu mdudu mbu, maana tumeanza kuona vitu ambavyo hata mimi nilikuwa sivijui. Shekhe, umesema anayenyonya damu ni mbu jike.
Sahihi.
Mbu dume hanyonyi damu?
Mbu dume hanyonyi damu hata siku moja.
Naam.
Hanyonyi damu. Mbu dume kazi yake ni kutengeneza utaratibu wa kutia ujauzito. Basi ndio alivyo hivyo. Na maisha ya mbu anaishi takriban mnamo siku 3 mpaka siku 7 tu.
Yani anayepata fursa ya kuishi ndani ya siku 7 huyo ni babu kama ni mwanamume, na kama ni mwanamke basi huyo ni bibi. Ndio wanaishi katika hali za namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyowaumba, kwa kweli mbu ni wadudu wanaoshangaza. Na ndio maana ukitazama khitabu ya Mwenyezi Mungu katika aya hii aliposema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan, ba'udatan ni mbu mwanamke, fama fawqaha, na kilicho juu ya mbu mwanamke. Sasa hapa kuna muujiza pia mkubwa sana. Katika zama za zamani watu walitafsiri ili neno fama fauqaha, walitafsiri na kilicho juu ya ukubwa wa mbu, wengine wakatafsiri kilicho chini katika ukubwa wa mbu.
Mbu.
Lakini tafiti za hivi sasa zimebaini ya kwamba katika mgongo wa mbu taishu fiha hasharatun saghira, anaishi katika mgongo wa mbu mdudu mdogo sana ambaye hawezi kuonekana katika macho ya kawaida. Maisha yake yote yeye anaishi katika ule mgongo wa mbu, na aya ndivyo ilivyosema hivyo. Kwa hiyo hapa ilipelekea baadhi ya watu waliamua kuingia katika Uislamu baada ya tafiti zao, na wakajikuta wametamka shahada, kwa sababu kilichosemwa ndani ya Qur'an ndicho kilichobainika katika tafiti zao.
Shukrani. Mtazamaji wa Masjidi Mtoro TV, huyu ni mwanasayansi lakini ni shekhe, lakini pia ni bingwa wa dua, Sheikh Yusuf Ibn Diwani akizungumza maisha ya mbu, na tumeona maajabu yake, mbu kuwa na macho 100, hata mimi sikuwa nikiyajua. Lakini muda si rafiki sana, niseme mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Leo niko na Sheikh Yusuf Ibn Diwani tukizungumzia maisha ya viumbe katika mazingatio ya mwanadamu. Kipindi kijacho tutaanza na maisha haya ya mbu, lakini kwa nini ana meno 48? Ndio session itakayofuata next week. Basi tutakuja ama wiki ijayo, niseme hivyo kwa lugha nyepesi, meno 48 ya mbu yamekaa wapi, yanafanya kazi vipi? Tumeona visu vyake 6, sasa meno 48. Nikushukuru kuungana nasi Masjidi Mtoro. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi ni Abedi Mbonda, mimi ni Sheikh Mungia. Nikushukuru kwa kuwa pamoja nasi, asantum. Muda bado tunao dakika 10.